Biashara katika soko la Tandale lililopo hapa Dar es Salaam wamelalamikia changamoto ya ubovu wa barabara, huku wengine wakilaumu uongozi wa soko hilo kwa kuzidisha muda wake wa kukaa madarakani, pamoja na kulaumu uongozi huo kwa kukiuka makubaliano ya wafanyabiashara hao katika ugawaji wa vizimba katika soko jipya litakaloanza kutumika hivi karibuni. Hii ni ripoti ya mwenzangu Ayubu Shimba, amefika sokoni hapo ikieleza zaidi.
Soko la Tandale ni miongoni mwa masoko maarufu hapa jijini Dar es Salaam kutokana na kujikita zaidi katika uuzaji wa bidhaa mbalimbali za nafaka, hasa bidhaa ya mchele kwa bei ya jumla. Baadhi ya wafanyabiashara wa soko hilo bado wanakumbana na changamoto mbalimbali na hapa wanazungumza.
Hali tuliyokuwa nayo kwa sasa haipendezi kwa soko. Tulipotoka tulikuwa na mfumo uliokuwa haupendezi. Tumefika sehemu tumefanya chaguzi, chaguzi zimepatikana, viongozi waliokuwa madarakani mpaka sasa hivi wapo na muda wao umepita, lakini bado wanatutenga.
Sisi tunahitaji na stendi pia. Tunahitaji kama barabara itapita tuwekewe stendi, na hivyo unavyosema kwamba masaa 24 itakuwa biashara zitafanyika.
Kwa hiyo shida hapa ni kama makamu mwenyekiti tu anatugombanisha tu, na kwa ajili ya maslahi yake tu, kwa sababu mimi ni mjumbe wa halmashauri. Kama hivi anavyovifanya vinatokana na vikao, si aseme.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa soko hilo akajaribu kutoa ufafanuzi wa baadhi ya tuhuma zinazomkabili.
Mimi sijawahi kuchukua rushwa na wala sijawahi kutangaza kwamba mtu akiingia hapa ndani atagaiwa kwa rushwa. Ninasema acheni dhambi. Acheni dhambi. Tunaizungumzia mambo ambayo yataweza kutuunganisha.
Naye afisa biashara wa manispaa Kinondoni anaeleza mikakati iliyopo ya ugawaji wa vizimba kwa wafanyabiashara hao katika soko jipya la Tandale.
Ninaomba kwenye upangaji wa hili soko tushirikiane kama vikao tulivyofanya mpaka kikao cha mwisho cha kamati kuu. Tusigeuke geuke, kwa sababu mwisho wa siku tutaiharibu hii fursa hapa. Alafu tutakaoathirika ni sisi. Hivi kwani sisi tunafurahi kweli nyie mnyoshewa na mahindi hapa, mahindi yao yanaharibika? Hapana. Kwa tuingie kwenye mazingira mazuri, tutaboreshana na kupangana humu ndani vizuri na kwa utaratibu ambao utakuwa vizuri kabisa.
Kwa upande wao, baadhi ya viongozi waliofika sokoni hapo kukutana na wafanyabiashara hao kwa lengo la kusikiliza na kutatua kero zao zinazowakabili wakawa na haya ya kuzungumza.
Lakini kingine ambacho kimezungumzwa hapa ni swala la barabara. Mheshimiwa Mwenyekiti, tumelichukua, tutaangalia katika bajeti zetu kwa namna ambavyo tutarekebisha barabara hii. Tunaijua kama kuna changamoto ya miundombinu ya barabara, lakini katika swala la ruti, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kuahidi kwamba tutaongea na LATRA.
Lakini waombe jambo hili lisiwatenge, lisiwafarakanishe. Endeleeni kuwa ndugu, endeleeni kuwa wamoja. Hatutegemei kusikia mtafaruku. Tumeanza kusikia chokochoko na sisi tunafuatilia huko. Tunasema hii Tandale ambayo tunaijua inaanza kuwa na chokochoko. Niwaombe sana ndugu zangu, tusiwe na chokochoko.
Na mimi niwaambie leo hii Kinondoni na watu 982,000 kwa sensa ya mwaka 2022. Lakini kwa idadi mpaka leo hii inaweza imeongezeka kidogo ikafika milioni 1 hivi na kidogo. Sasa kitu ambacho lazima watu watakuwa wanakitumia kila siku ni chakula. Kwa hiyo tuimarishe biashara hii kwa kununua mazao na kulitangaza zaidi ili soko pamoja na miundombinu hii ili biashara ziweze kukua vizuri zaidi.
Kutoka Dar es Salaam, mimi ni